Miaka ya nyuma, kipindi wakoloni wanaitawala Afrika, kila nchi ilikuwa na njia yake ya kudai uhuru. Kuna nchi zilidai uhuru kwa njia ya amani na kuna nchi zilidai uhuru kwa njia ya vita, ikiwemo nchi ya Kenya ambayo ilikuwa na kundi la wapigania uhuru walioitwa Mau Mau. Kundi hilo liliendesha operesheni mbalimbali kwa majeshi ya wakoloni pale nchini Kenya, kwa sababu Kenya iliweza kutawaliwa na Waingereza. Hivyo kundi la Mau Mau lilikuwa likifanya vurugu kwa makundi ya Waingereza. Lakini cha kushangaza, kuna Mkenya mmoja ambaye alipigania uhuru wa Kenya kwa njia tofauti na Mau Mau, kwa njia ya amani, na tena aliweza kupingana vikali na Mau Mau na akatoka mbele ya hadhara ya watu akajinadi ya kuwa Kenya inapata aibu juu ya uwepo wa Mau Mau. Je, mtu huyo ni nani? Ilikuweje mpaka akawa anapingana na Mau Mau? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mpigania uhuru huyu wa Kenya, jina lake kamili anaitwa Harry Thuku. Alizaliwa nchini Kenya, sehemu moja inayoitwa Kiambu, katika kijiji cha Mitahato. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1895 ndio mwaka ambao alizaliwa. Familia ya Thuku ilikuwa ni ya Wakikuyu, ambapo kabila la Wakikuyu lilipoteza asilimia kubwa ya ardhi yao kwa wakoloni, kwa maana wakoloni walichukua mashamba ya Wakikuyu kwa asilimia kubwa, kwa sababu maisha ya Wakikuyu yalikuwa ni ya kilimo. Hivyo wao ndio walikuwa wana mashamba mengi pale nchini Kenya. Thuku alipofikisha umri wa kwenda shule, alisoma shule ya misheni ya Injili ya pale Kumbui kwa miaka 4, na baada ya miaka kadhaa kupita, Thuku alipata fursa ya kuwa mpiga chapa wa gazeti la Walowezi, na ilipofika mnamo mwaka wa 1918 Thuku alipandishwa cheo na kuwa mwendeshaji wa simu katika ofisi ya hazina ya serikali pale jijini Nairobi. Thuku alipata uzoefu mkubwa kweli kweli wakati akifanya kazi katika serikali, na ikumbukwe tu kwamba hiyo ilikuwa ni serikali ya wakoloni, hivyo yeye alikuwa anafanya kazi kwa wakoloni. Thuku kutokana na kufanya kazi na wakoloni, na yeye ndiye alikuwa Mwafrika kwanza wa nchini Kenya kuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa njia ya Kiingereza. Yeye ndiye alikuwa kwanza kufanya kazi mbalimbali kwa njia ya Kiingereza pale nchini Kenya. Thuku kutokana na kuweza kufanya kazi katika serikali za wakoloni, aliweza kuona unyanyasaji ambao ulikuwa ukiendelea baina ya wakoloni na watu wa Kenya. Hivyo akawa na wazo la kuweza kutengeneza chama cha vijana cha Wakikuyu ili kuweza kudai uhuru wa Kenya kwa njia ya amani tu, ambapo wakaweza kushirikiana na Abdallah Tairara. Walianzisha chama cha vijana cha Wakikuyu ambacho lengo lake kubwa ni kutetea maslahi ya Wakenya dhidi ya wakoloni, na chama hicho kilikuwa ni kikundi ambacho sio cha wanamgambo na kilikuwa kikidai uhuru kwa njia ya amani kabisa. Na Thuku alisema kuwa ardhi ni kipengele muhimu cha uzalishaji haswa kwa Wakikuyu ambao hutegemea ardhi kupata chakula na kujiingizia kipato. Mwisho wa kunukuu maneno ya Thuku. Kauli hiyo ya Thuku iliweza kuzagaa Kenya nzima kwa Wakikuyu wote na barani Afrika. Akaonekana ni mtu mwenye akili kubwa kweli kweli, na watu wengi wakaanza kumpendea hapo Thuku. Kutokana na akili aliyokuwa nayo Thuku, mnamo mwaka wa 1920 alikuwa ni katibu wa chama cha Wakikuyu, kwa maana kwamba chama cha wakubwa. Na kwa kipindi hiko wale wafanyakazi wa serikali ya wakoloni ambao walikuwa ni Wakenya walikuwa wakikatwa mishahara kila siku kwa lengo moja tu, eti waweze kukuza uchumi wa koloni pale nchini Kenya. Hivyo wafanyakazi wa ndani, wafanyakazi wa Kenya walikuwa wakikatwa mishahara kila siku. Hakika wakoloni hawakuwa na huruma hata kidogo kwa wafanyakazi wa Kenya. Mnamo Julai ya mwaka wa 1921, Thuku alianzisha chama cha Afrika Mashariki ambacho kilikuwa na watu wa aina mbalimbali, wanaume na wanawake, makabila mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali, lakini kwa kiasi kikubwa walikuwa ni Wakenya, tena kutoka katika kabila la Wakikuyu. Lengo lilikuwa ni lile lile, Kudai uhuru kwa njia ya amani. Na serikali ya kikoloni ilipoweza kusikia habari hiyo kwamba Mwamba Thuku ameweza kutengeneza chama kingine ambacho kinafahamika kwa jina la Afrika Mashariki, ndipo ambapo wakaamua kumpiga stop kuendesha chama hiko, lakini hakuweza kusikia. Na mnamo tarehe 14 Machi ya mwaka wa 1922 Thuku alikamatwa kwa kuwa yeye ndiyo kiongozi wa chama hicho, na ndipo taarifa zikazagaa kuwa Thuku amekamatwa kutokana na watu walikuwa wakimpenda kweli kweli. Wakaamua waandamane siku inayofuata kwa sababu walikamatwa tarehe 14 Machi mwaka wa 1922. Watu wakaandamana tarehe 15 Machi mwaka wa 1922 wakihitaji Thuku aweze kuachiliwa, huku maandamano hayo yakiongozwa na mtu aitwaye Mary Muthoni Nyanjiru. Lakini maandamano hayo yalikuwa ni ya amani tu, hayakuwa na vurugu ya aina yote ile. Lakini siku iliyoweza kufata, kwa maana tarehe 16, watu walirudi tena kwa wingi, watu ambao wanakadiriwa 7,000 mpaka 8,000 hivi walienda katika kituo cha polisi kwa ajili ya kuweza kupambania ama kwa ajili ya kutaka Thuku aweze kuachiliwa. Na ndipo polisi wakakasirika, maandamano yalivyozidi kuongezeka na watu kuzidi kumiminika katika kituo cha polisi pale jijini Nairobi, na polisi wakaamua kufyatua risasi na kuua waandamanaji 25. Hakika watu wengi wa Kenya waliweza kuuliwa katika maandamano hayo ili Thuku aweze kuachiwa. Na baada ya watu kukimbia kwa haraka haraka, polisi wakamchukua Thuku na kuamua kumhamisha kutoka pale katika kituo cha polisi cha Nairobi na kumpeleka katika mipaka ya kaskazini mwa Kenya, kwa sasa ni Somalia, na alikaa huko mpaka kuja kuachiliwa na kurudi mjini. Ilikuwa ni Januari mwaka wa 1931, yani aliweza kufungwa miaka 9 toka mwaka wa 1922 mpaka mwaka wa 1931. Thuku akaweza kurejea Nairobi, akaendelea kuweza kupambania uhuru wa Kenya kwa njia ya amani, na ndipo ambapo katika mwaka wa 1932 tu, ukiwa ni mwaka mmoja baada ya kuachiliwa, alikuwa rais wa Central Kikuyu Association. Na kwa kifupi tu, yani alihitaji Kenya ipate uhuru kwa njia ya amani bila vita ya aina yoyote ile. Mawazo na mtazamo wa Harry Thuku yalikuwa ni tofauti kabisa na mawazo na mitazamo ya viongozi wa Mau Mau, kina Mzee Jomo Kenyatta na wengine. Hivyo ilikuwa ni vita baina ya Thuku pamoja na wanajeshi wa Mau Mau pamoja na viongozi wa Mau Mau, kwa sababu Thuku alikuwa akihitaji uhuru upatikane kwa njia ya amani, huku Mau Mau akihitaji kuchukua nchi yao kwa mabavu. Na mnamo tarehe 12 Disemba ya mwaka wa 1952 Thuku alipinga vikali vuguvugu la Mau Mau. Tena alitangaza na kusema kuwa, na nukuu maneno yake, leo sisi wa Kikuyu tunaona aibu na kuonekana kama watu wasio na matumaini machoni pa jamii nyingine na mbele ya serikali kwa sababu ya uhalifu unaofanywa na Mau Mau, kwa maana kwamba yale matukio ambayo walikuwa wakifanya Mau Mau, kuvamia misafara ya wakoloni na kuweza kuwaadhibu, yalikuwa yakimkera sana Thuku. Mnamo tarehe 18 Januari mwaka wa 1952 Thuku aliweza kujiunga na viongozi wengine 20 huko Kabete na kujiandikisha na kutoa ombi kwa raia ya kwamba wakatae jeshi la Mau Mau na kuweza kuwashutumu Mau Mau wanadai haki bila kufata sheria. Hakika Thuku aliweza kujitoa kimasomaso Kenya iweze kupata uhuru kwa njia ya amani, na mnamo mwaka wa 1963 Kenya iliweza kujipatia uhuru, na ndipo Thuku akaweza kustaafu mambo yake ya siasa na kuamua kuwa mkulima wa kahawa. Na kwa kipindi hicho viongozi waliokuwa wakiongoza Kenya walikuwa ni viongozi wa Mau Mau, kwa maana kwamba Mzee Jomo Kenyatta alikuwa rais wa kwanza wa Kenya na wenzake mbalimbali wa Mau Mau aliwapa teuzi mbalimbali, hivyo Mau Mau ikaingia madarakani. Lakini mwamba Mzee Thuku hakutaka mambo mengi, yeye alijitenga na akaamua akae kivyake awe mkulima. Mnamo tarehe 14 Juni mwaka wa 1970 akiwa na umri wa miaka 75 tu, Mzee Thuku aliweza kupoteza maisha. Thuku anatajwa kama mwanasiasa Lakini pia mpigania uhuru aliweza kuhakikisha Kenya iweze kupata uhuru. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Je, wewe Thuku ulimfahamu kwa kitu gani hasa? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.